Hatutalishwa, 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 hatukimaliza, hatutalishwa, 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 hatukimaliza, hatutalishwa, hatukimaliza, hatutalishwa, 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 hatutalishwa.
Ayayayayayayaya! Ibada kubwa, ibada kubwa, ibada kubwa. Nabii mkuu Apostle Jeremiah Kioko, kiongozi wa kanisa la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, anawaalika wote kwenye ibada.
Nashika mchawi, kuna mchawi hapa, nashika mchawi, nashika mchawi hapa, nashika wachawi, nashika wachawi hapa, nashika wachawi wa pesa, wachawi wa pesa, wachawi wa pesa, wachawi wa pesa. Come out, come out, come out, come out, come out. Chomeka na moto, semeni fire, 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 sema fire, fire, sema fire.
Nataka nichukue nafasi hii niweze kukuarati mapema. Ibada hii ya tarehe 8 itakuwa ni ibada ya mlango na taji. Ukifika hapa kwa madhabahu ni mimi mwenyewe sasa nakuvalisha hiyo taji, ishara ya kwamba nimekuondoa kwa utumwa, sasa nimekupatia mamlaka ya kutumika kama wewe ni mtumishi, nimekupatia mamlaka ya kazi, nimekupatia mamlaka ya kuwa tajiri, nimekupatia mamlaka ya kuwa hivi na hivi na hivi. So hiyo itakuwa tarehe 8. Mishipi ile nitaenda naye mlimani next week on Monday tarehe 2. Na tarehe 8 nitakuja na ile mishipi, nitakuvalisha ile mshipi. Ile mshipi hata uchukue mahitaji document zako ufunge naye. Mahali popote ulisupply your document, wanakumbuka, wanakuwa hawezi lala, hawezi kuwa na amani mpaka wakuite ama wakupe kazi. Simbo. Nataka nikualike katika ibada hiyo ambayo labda kwa njia moja ama ingine umefanya mambo hapa na pale, unaona haijaenda sawa. Utapita katika mlango, na ukipita katika mlango utakuja hapa kwa madhabahu, nitakuvalisha ile taji. Nikikuvalisha ile taji, kutakuwa na njia tofauti katika anga yako ya kubadilisha kila kitu katika spiritual realm. Kwa hiyo
Baba Mtakatifu wa Israeli, asante kwa sababu ya milango huu.
Thank you for this door.
Ninaweka alama yako hapa. Wale watapita hapa Bwana wapokee baraka zako.
I place a mark here. Those who are going to pass here, may they receive their blessings.
Chochote watatamani, malango yafunguliwe.
Whatever they desire for, may doors open.
Baba, nafungua mlango huu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Father, I open this door in the name of Jesus Christ, Son, and Holy Spirit.
Baba, nafungua malango haya.
Father, I open these doors.
Wale watapita hapa, malango ya maisha ifunguke, malango ya pesa ifunguke, malango ya maendeleo ifunguke, malango ya kusonga mbali ifunguke, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Those who are going to pass through this door, may their doors of life open. May doors of money open. May doors of success open. May doors of progress open. In the name of Jesus Christ, Son of God that is alive.
Mlango wako uko wazi. Thank you Jesus.
Out demon. Out now. Chukua mizigo yako. Chukua mizigo. Chukua mizigo. Shika yeye. Chukua mizigo. Out now. Out. Chukua mizigo hiyo. Toa hiyo. Toa. Toa hivi.
Hapana.
Out now.
Simfungui.
Yeah? Wewe ni nani?
Niliwalaani.
Uliwalaani? Yeah.
Hakuna ndoa.
Aha.
Hakuna kuendelea.
Chukulia ukiwa hapo hivyo. Ha?
Oi, hakuna ndoa.
Hakuna ndoa.
Hakuna kuoleka.
Kwa nini?
Hakuna.
Kwa nini?
Mimi niliwalaani.
Wewe ni nani?
Mimi ni shosho yao.
Shosho yao.
Eh.
Kwa majina?
Ah, Kalondu.
Kalondu. Kalondu wewe, Kalondu na Kalondu.
Ah! Alafu nilimkatia uganga.
Yeah? Ulimkatia uganga?
Akakataa.
Akakataa.
Akasema.
Eh.
Akafanya hiyo kazi.
Eh, Kalondu. Kalondu. Sema Kalondu.
Kalondu.
Toa hiyo chawi nione. Toa hiyo. Ndio hiyo inatoka. Toa hiyo chawi. Toa hiyo liweka kwa tumbo. Toa. Toa yote. Toa yote. Tulia, tulieni. Twende, toa yote. Toa.
Toa hiyo uchawi. Toa kabisa. Toa. Let me show you something. Let me power. Sema power. Toa hiyo uchawi yote. Toa. Itatoka kwa tumbo sasa. Toa. Toa yote. Tolea hapo. Hapo. Tolea hapo. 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 Lala.
Nabii mkuu Apostle Jeremiah Kioko atapitisha kila mmoja mmoja kwa mlango na kukupandisha katika madhabahu takatifu ya Mungu. Kisha atakukabidhi mafuta ya upako, anointing oil.
Inua kabisa mafuta, sema ewe mafuta, ninakuongelesha uingiwe na roho ya upako, ukaue wachawi, nikijipaka nipone. Yoyote atagusa hii mafuta akombolewe. Na kuanzia saa hii, wewe mafuta, tazama vizuri, kila mahali nitakapopita nikapata kibali, kama Jeremiah, kama Esther, kama Joseph, kwa jina la Yesu. Mama, karibu. Ni nini haswa?
Mgongo na miguu.
Eh?
Mgongo na miguu.
Nani amekuleta? Bwana yako? Oh, brother. Okay. Umeenda hospitali? Umesemaje?
Walisema ni nerves na muscles. Alafu nimekunywa dawa nikafanyiwa physiotherapy from last month na hakuna change.
Okay. Okay. Unaamini Yesu wangu? Unaamini naweza kukuponya? Eh? Unaweza kutembea peke yako? Eh?
Naanza kuumwa.
Okay. Hebu tembea kidogo tu. Maana kushika. Shika na brother yako. Ndio unamwamini. Mama, sema Bwana Yesu, niponye mwili na roho.
Bwana Yesu, niponye mwili na roho kuanzia sasa.
Kuanzia saa hii nimekataa magonjwa.
Kataa magonjwa.
Out sickness. Total healing. Instant. Instant healing. Out. Toa hiyo chungu. Toa hiyo chungu. Toa. Baba anatumia authority and the power kuregesha maisha yake tena kwa jina la Yesu. Total healing, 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 healing. Kuja mama. Tembea. Chungu ilipotea kitambo sana. Tembea kama msichana. Tembea kama msichana. Tembea kama msichana. Tembea kama msichana. Kuja mama. Kuja, kuja haraka haraka tu. Wapi praise? Ay, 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 ay. Wewe, wewe, wewe. Twende mama namna hii. Twende. Twende mama. Twende sokoni. Twende sokoni. Mzee ameachana na wewe. Ni wale wazee, twende hivi. Ni wale wazee wameachana na wewe. Twende haraka. Maria Yesu makofi. Ni wewe ulikuwa huwezi tembea unabebwa.
Beba.
Wewe ulimuona? Wewe ulimuona? Wangapi mlimuona jameni? Hey! Nataka kuona hiyo mguu, halafu tuone imevaa kiatu. Yesu ni Bwana. 7 days. Hey! Tuone hiyo mguu imevaa kiatu. Guy, ona hiyo mguu. Ona hiyo mguu vile imefura. Wow, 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 wow. Ndio hiyo. Eh?
Ndio hiyo.
Ndio hiyo. Na umevaa kiatu leo.
Ah.
Hebu tembea hivi bwana. Hebu tembea pale. Hebu tembea pale. Hebu tembea hapo bwana. Hey, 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 hey. Ungesimama useme yeye. Hey! Guy, hebu inua longi kidogo. Longi, longi, trouser. Guy. Fanya hivi. Hebu tembea bila hiyo kiatu. Watu wanaweza sema hiyo kiatu ndio iko na sponge. Ina. Guy. Mama, my God. Bwana akubariki. Unasemaje kuhusu huyo brother? Oh my, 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 my. Mwana wa Mungu aliye hai anayesababisha miujiza hii ya ajabu ajabu asababishe kwangu na mimi nikapokea.
Mwana Mungu alisababisha miujiza ajabu ajabu sababisha kwangu na mimi nikapokea.
Sema ya Sunday usije ukakosa. Nitakuwekea mlango upite. Ukipita kwa hiyo mlango maisha yako haitakuwa ya kawaida. Mwezi wa tatu Itakuwa ni mwezi wa kufungua milango, na ukiingia kwa ile milango, milango ya pesa itakufungukia, milango ya ndoa itakufungukia, milango ya ukombozi itakufungukia, milango ya maisha itakufungukia. Fanya njia yoyote ufike hapa Sunday, nikupandishe hapa kwa madhabahu, nikupitishe kwa mlango, nikupandishe hapa kwa madhabahu. Ukipanda kwa madhabahu hapa na umepita kwa mlango, milango ya pesa itafunguliwa, milango ya kwenda ng'ambo itafunguliwa. Na unajua nini? Milango yote inaitwa milango. Mlango wa ndege ni mlango, mlango wa bank ni mlango, mlango wa mochari ni mlango, mlango wa jela ni mlango. Chagua unataka gani. Aifungua katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Nani amekuja naye? Ni wewe. Ako na nini mama huyu?
Huyu mama
Tulia mama. Ha?
anaamka kila siku, aidha miguu imefura, joint zinafura, zinaanza kumuuma. Anangojeka akienda hosi anapimwa, hana ugonjwa.
Ana ugonjwa. Okay. Mama, unasikia uchungu sana?
Nasikia uchungu.
Hebu nataka njia hapa. Hebu atembee hapa. Hebu atembee hapa. Hebu atembee hapo. Hebu mama tembea hivi pole pole. Si utoe tu hii sweta hii mama, si umotoe hii, wewe ndio umekuja naye. Ya? Baridi? Hakuna baridi hapa, twende tu. Utapona saa hii. Enda kwa ule mtu ako na white. Enda tu pole pole. Pole pole huko. Pole pole tu. Pokea! Pokea! 1 2 3. Mtoe hizo viatu. Mtoe hizo viatu. Msongeshe hapa karibu. Msongeshe hapa. Baba, kwa jina la Yesu naachilia uponyaji. Mama simama. Fanya hivi. Niangalie. Niangalie mama, umeshapona. Fanya hivi. Inua mikono kabisa. Uchungu imeenda kwao. Huyu amerokwa tu, alirokewa shamba. Tembea. Tembea mama. Tembea, uchungu imeisha. Tembea mama.
Thank you, Jesus.
Tembea.
Thank you, Jesus.
Tembea mama.
Thank you, Jesus.
Tembea. Tafuta uchungu, hakuna.
Thank you, Jesus.
Tembea mama. Tembea mama.
Thank you.
Chukua hatua sasa, usikubali vifungo visivyoonekana vitawale maisha yako tena. Njoo tuvunje madhabahu za kichawi, njoo tuvunje madhabahu ya uganga na uaguzi kwenye ukoo, njoo tuvunje madhabahu ya miungu za kishetani na ushuhudie nguvu ya Mungu ikikufungulia milango kutoka kwa mizizi ya mateso.
Tembea sasa. Tembea pole pole tu. Si ya kuambia ukimbie, nitakwambia saa ya kukimbia. Lakini tembea. Tembea sasa. Tembea. Tembea tena. Unasikiaje mama?
Imeisha.
Imeisha, tembea sasa. Tembea. Tembea vizuri mama. Tembea sasa. Tembea vizuri. Tembea. Unajua aamini kwamba imeisha. Yesu anaweza. Yesu. Shangilia. Anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Aishangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Aishangilia Yesu anaweza. Aishangilia Yesu anaweza. Shangilia Yesu anaweza.
Nabii.
Wewe uko Mombasa, wewe uko Kisumu, wewe uko Busia, wewe uko Makueni, wewe uko Kitui, wewe uko Narok, wewe uko Kenya yote, Mtanzania, samahani. Mtanzania, hapa kuna Yesu. Wewe mji Uganda, hapa kuna Yesu. Njoo hapa tu. Miujiza inafanyikia hapa, maajabu yanafanyikia hapa. And I'm telling you my brother and my sister, Mungu atatenda mambo makuu kwako. Wewe ni wewe uchukue tu hatua na useme okay, nitafika pale, lete wagonjwa. Watu wale hamna kazi, kujeni na certificate zenu za shule. Wale ambao hamna mabibi, kuja utapata mke. Si ati utapata hapa. Utapata roho ya kuenda kupata mke.
My sister have been spent like 5 years in marriage, mtoto.
Without child. Yes.
So there is a day we come here to pray.
Yes.
That time, there is a prayer of enter through the door.
Yes.
So we enter, child.
Oh, just wait, just wait. That day is the day people go through the door.
Entering, yes.
Hiyo ndio ibada tunafanya ya mlango. Utapewa kazi, utapewa pesa, mlango yako itafunguliwa.
Kama hawa wa milango yao ilifunguliwa wakapata mtoto baada ya 5 years.
Operation hii maalum itafanyika Jumapili ya tarehe 8 hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Market, opposite na Wakulima House.
Twende juu namna hiyo. Hivi, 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 hivi. Twende kabisa, twende kabisa. Twende, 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 twende. Wazee wewe, wazee, twende, twende juu.